Kwa majina anaitwa Happy Jimmy, ni mkurugenzi wa taasisi ya Women Beyond Borders, lakini pia ni mratibu wa event kubwa ambayo inakwenda kufanyika leo tarehe 16 ya mwezi wa 8 Stella Maris. Event ambayo imelenga kuwakutanisha wanawake wote wa Bagamoyo na nje ya Bagamoyo. Tukaona kabla ya kuanza na event tufanye kitu kikubwa ambacho kitaigusa jamii nzima ya Bagamoyo. Kwa hiyo tuliamua kuja na zoezi zima la kufanya usafi. Kama mnavyojua hakuna kitu kizuri kama kukaa mazingira safi. Kwa hiyo tulitamani Bagamoyo yetu iwe safi. Kwa hiyo tumepewa sapoti na wadau mbalimbali. Shukrani kubwa sana kwa Mixx by Yas, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo chini ya ofisi ya mazingira Bosi Sara, asante sana. Kama mnavyoona zoezi la usafi limeenda vizuri sana, na mwisho wa zoezi hili ni mwanzo wa zoezi lingine. Kwa hiyo wito wangu kwa wanajamii wote, tunaposikia kunakuwa na event kama hizi, kuna swala zima la usafi, tujitoe kwa wingi ili tuweze kulifanyisha au kulikamilisha kwa ukamilifu zaidi. Taasisi ya Women Beyond Borders inafanya activity nyingi. Kati ya hizo activity mojawapo ni kugusa wanawake. Kama tulivyo tunaenda kufanya event ya kuwainua wanawake kiuchumi. Watakutana na watoa mada mbalimbali, wataongea kuhusu mwanamke na mazingira, mwanamke na afya ya akili, lakini vile vile mwanamke na uchumi. Tunatamani wanawake wote tuweze kuinuka kiuchumi. Lakini zaidi ya yote naomba niwakaribishe pale Stella Maris kuanzia saa 5. Kutakuwa na mambo mazuri kabisa pale kwa ajili ya wanawake. Na mwanzo wa event hii tukimaliza tutakuwa na event nyingine ambazo tunategemea kuzifanya kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tutakuja na activity. Tumeanza na activity ya usafi, lakini zitakuja nyingine nyingi baadaye.
Kwa leo tumekutana wanawake lakini na jamii kwa ujumla kufanya usafi wa mazingira. Kuna event ambayo wameandaa wenzetu wa Women Beyond Borders, lakini wakaona kabla ya kukutana wao kama wanawake, lakini pia lazima wahamasishe jamii katika swala zima la usafi wa mazingira. Na ndio maana umeona tumeweza kuhamasisha wananchi, lakini na wadau mbalimbali wameweza kujitokeza kwa ajili ya kufanya hamasa ya usafi wa mazingira katika barabara hii ya kwenda Tasuba. Kama unavyojionea, watu wameendelea kuhamasika, watu wameendelea kujitokeza, lakini lengo kubwa ni kufanya Bagamoyo kuwa safi, na tunaamini kila mmoja akitimiza majukumu yake, kila mdau akitimiza majukumu yake, ikiwa ni biashara, taasisi, mwananchi mmoja mmoja, watu wakiacha kutupa taka ovyo, wakitunza mazingira haya, basi ataendelea kubaki safi na salama, na tutaepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kulikumba jamii yetu. Tunaomba watu wengi waendelee kujitokeza, maana tunaamini usafi ni tabia na usafi ni afya, lakini wote kwa pamoja tukijumuika, ndio maana tunawasihi taasisi, wadau mbalimbali kushirikiana kwa pamoja, manake mazingira ni kitu kikubwa. Kila mmoja akijumuika katika nafasi yake, kila mmoja akifanya katika nafasi yake, tunaamini jamii inaenda kuwa safi na salama. Mazingira yakiwa safi, maana yake jamii inastawi katika afya, lakini inastawi katika maendeleo. Tutakaribisha wageni zaidi, utalii utakuja, biashara tutafanya. Kwa hiyo mazingira na ustawi wa jamii utakuwa zaidi. Na sisi tuna kauli mbiu yetu, Bagamoyo safi inawezekana.